Nashukuru sana kwa nafasi na fursa hii. Malengo ya Sabasaba ya mwanzo na malengo ya Sabasaba ya sasa yako tofauti kidogo. Takumbuka kwamba mwanzo wa Sabasaba tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1990 ilikuwa ni kwamba Rais Moi alikuwa amekataa kuleta mabadiliko, mageuzi ya vyama vingi ambayo yalikuwa yameidhinishwa rasmi mwaka wa 82 mwisho, baada ya majaribio ya mapinduzi. Naibu wa rais wakati ule marehemu Mwai Kibaki akaleta mswada wa kulazimisha kwamba Kenya iwe nchi yenye chama kimoja. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema one party state de jure. Awali kulikuwa na one party state de facto, na walifaulu kwa sababu kuna maafa mengi sana yalitolewa siku hiyo. Akina Raila Odinga walikuwa wamefungwa siku 3 kabla, akina Matiba Charles Rubia walikuwa wamefungwa siku 6 kabla, lakini kina Orengo, kina Martin Shikuku, kina Paul Muite, kina Nyona walifaulu kufanya maandamano hayo, na mauaji yakatoka umwagiliaji wa damu hadi mtumishi Timothy Njoya akavamiwa ndani ya kanisa na washirika ya PCEA pale mzunguko wa chuo kikuu cha Nairobi. Walifaulu kwa sababu Moi alikubali, na baadaye upinzani kwa kuungana ukaiondoa chama cha KANU mamlakani mwaka 2002. Kwa sasa mabadiliko kidogo ni kwamba uongozi umekuwa mbovu, uongozi wa kitaifa, kwa sababu nguvu iliyoko sasa ni kuibana serikali ya kitaifa iweze kutimiza maagizo, kutimiza maagano, kuendesha serikali kufuata katiba, kwa sababu waandamanaji na wale wasio waandamanaji wengi tu wanakubaliana kwamba kwa njia nyingi, kwa njia kadhaa, serikali kuu inayoongozwa na chama tawala cha UDA ndani ya muungano wa Kenya Kwanza kwa uongozi wa Rais William Ruto umewafinya wananchi. So maandamano ya sasa ni tofauti kidogo na maandamano ya mwanzo wa Sabasaba, lakini yote ni kufuatana na demokrasia. Utofauti, malengo yote mawili yalikuwa ni demokrasia. Malengo ya Sabasaba iliyoanza mwaka 90 yalipatikana, kwamba Kenya leo ni nchi huru ya vyama vingi, unaweza mkosoa. Kumbuka malengo ya mwaka 90 yamepatikana kwa sababu kuna vyama vingi, unaweza ikosoa serikali, kuna levels tatu za serikali, mbili za serikali, serikali kuu na serikali ya kaunti. Kuna mgao wa pesa kando na serikali kuu, kuna nyanja zingine za vyanzo vingine vya pesa au maendeleo kuwafikia wananchi. Tofauti ni kwamba baada ya demokrasia hiyo ya vyama vingi kupatikana, serikali ya sasa inaonekana kutotii katiba. Abductions ambazo zilikuwepo wakati ule. Sasa wakati ule kulikuwa na watu wenye wanatetea demokrasia kushikwa na kufungwa bila kupelekwa mahakamani. Leo hii watu au vijana na wananchi wanatekwa nyara. Sasa ni mageuzi kwamba wakati ule ilikuwa ni utashikwa na utafungwa bila kupelekwa mahakamani. Leo hii ni kwamba utakujiwa. Vijana wenyewe unasikia wa Gen Z wanasema ukinyamaza utakujiwa na Subaru nyumbani, ukiandamana utapigwa risasi. Umeona? So tofauti ni kwamba ni growth, ni development, kwamba yale malengo ya mwaka 90 yalikwisha fanikishwa, lakini katika kufanikishwa huko yamezaa matatizo mapya. Shida zimezaliwa upya, shida ni mpya, yaani tuseme zinageuza umbo shida.
Kuna madhara ya kujieleza. Haya, kulingana na serikali inavyoendeshwa ni kwamba yale matarajio wananchi walionayo na walikuwa nayo katika uchaguzi, wakiingia uchaguzi wa mwisho wa mwaka 2022, serikali haijatimiza. Badala yake imegeuza ikarudisha mambo ambayo katiba ilitoa. Sasa imerudisha harambee, wamama wanakusanywa 2,000, vyama zao kila chama kinapewa shilingi 30,000 ama 50,000, watu wanapewa 500 500 wanarudi nyumbani. Kumbuka kwamba Rais Kibaki alikuwa ameondoa hayo kwa kuleta vyanzo vya pesa kama Uwezo Fund, ambayo badala ya kwenda kutumia michango kama harambee kuinua vikundi, wacha basi vijana na makundi ya wamama yapokee hizo pesa. Na ukumbuke ni kweli kwamba kuna makundi kuanzia mwaka 2008 na 9 yalipokea Uwezo Fund. So kulingana na waandamanaji na uongozi wa sasa ni kwamba matatizo yamepoteza umbo. Tulileta demokrasia ili maendeleo yakuje kwa wananchi. Serikali imegeuza, imerufanya Wakenya ombaomba. Fanaka itategemea vijana wa sasa na viongozi wanaoegemea upande wa vijana kufanya mambo tofauti kidogo na vijana wakati ule. Kwa nini kufanikishwa kwa kuondolewa kwa section 2A kikatiba hakukuleta mageuzi mwaka 1992 uchaguzi uliofuata? Nikumbuka kwamba uchaguzi wa mwaka 1992 ni uchaguzi ambao Moi alitangazwa rais kwa kushinda 35% ya uchaguzi. Kumbuka upinzani ulishikamana. Aliporudishwa nyumbani kutoka kwa matibabu, Matiba akakosana na Oginga. Kumbuka kwamba Muliro akiaga miezi 4 kabla ya uchaguzi alikuwa anajaribu kuwapatanisha. Moi aliyekuwa kwenye kiti alifaulu kupiga shoka ndani ya upinzani. Kibaki akasimama, Oginga akasimama, Matiba akasimama. Moi akapata 35% na akatawala miaka nyingine 10. Ili wapate fanaka sasa, one, vijana wakubali kukua na uongozi. Pili, viongozi wa upinzani wanaonyesha mshikamano wawe kweli ilivyokuwa mwaka 2002. Kama Wamalwa angesimama 2002, Kibaki asimame na Nyachae asimame alivyosimama, Uhuru Kenyatta angeongoza nchi mwaka 2002. Kumbuka alishindwa kwa kura milioni 1. So wawili hawa wangeenda kwa debe pia, Wamalwa angeenda kwa debe na Kibaki aende kwa debe na Nyachae aende kwa debe. Walivyoenda Uhuru angeshinda. Sasa leo hii ukweli ni kwamba upinzani una mibabe wawili, Kalonzo Musyoka ambaye ana uzoefu lakini hana makeke, yale makeke ambayo Wakenya wamezoea ndani ya Raila Odinga na William Ruto, Kalonzo hana, lakini ana tajriba na kwa muda mrefu amekuwa akisimama na upinzani. Kigogo wa pili ni Dr. Fred Matiang'i. Matiang'i anaonekana kuwa si mwanasiasa lakini mchapakazi, kwamba kwa wizara ambazo alichukua wakati wa utawala wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alileta mabadiliko. Kwa hivyo ikiwa fanaka itapatikana ni kuhakikisha mambo mawili. Kwanza, vijana wanaoandamana barabarani, millennials na Gen Z, wakubali kuwa na kiongozi. Pili, upinzani usipigwe shoka na serikali. Ikiwa utakubali kupigwa shoka ulivyopigwa shoka mwaka 90 kuelekea uchaguzi wa mwaka 92, basi ina maana kwamba hawataweza kufaulu kumuondoa Rais William Ruto, kwa sababu njia pekee ya kumuondoa Rais William Ruto ni kwenda kwenye debe kikatiba. Ya sasa tuseme wanampa presha abadilishe uongozi kidogo, afanye mambo ya afadhali, na pia kuuliza upinzani waangalie mapema, wajue Wakenya wanataka nini. Mwisho, tumemwona kiongozi aliyekuwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga akisema atakwenda Kamukunji leo kusherehekea.
Kulingana na mimi ni makosa, kwa sababu tunaziita kwa lugha ya Kiingereza diversionary tactics, kwamba Raila Odinga akielekea Kamukunji, basi kuna baadhi ya wananchi wanaomuunga mkono tu wataelekea huko, kwa hivyo kupunguza madhara mjini ama jijini. Malengo aliyokuwa nayo Raila Odinga na wenzake mwaka 90-92 ni tofauti sana na ya sasa. Pili, Rais William Ruto alimshinda Raila Odinga na kura 233,000. Kwa hivyo waliopiga kura na nchi hii waligawanyika katikati. Zaidi ya nusu waliomuunga Raila Odinga mkono mwaka 2022 wanaamini kwamba amewasaliti, kwa sababu hata baada ya yeye kujiunga kwa mkataba wa kufanya kazi, anasema ni maelewano, working partnership ya kufanya kazi, William Ruto hajafanya chochote. Bado anawateka vijana, bado polisi wanatumia nguvu kupita kiasi kwa wananchi, waandishi wa habari na wanaharakati. Bado gharama ya maisha bado haijashuka. Tumeona hata juzi kwamba William Ruto kapoteza pesa za mitihani za wanafunzi bilioni 5, ilibidi bunge ipunguze bajeti hapa na pale ili wanafunzi waweze kufanya mtihani. Elimu ya bure haipo. Yani tangu mkataba wa maelewano wa kufanya kazi wa ODM na UDA uliposainishwa, ulipotiwa sahihi, wananchi hawajaona chochote. Kwa hivyo kujaribu kutumia Raila Odinga kuelekea Kamukunji ndio kupoteza mwelekeo ya waandamanaji au vijana au wananchi wanaosikia uzito wa maisha hautasaidia lolote. Alivyojifunza kunyamaza tangu aliingia serikalini ama alianza kufanya kazi na serikali, Raila Odinga angetulia tu, kwa sababu wakati wake wa kuleta mabadiliko ukweli ni kwamba umekwisha pita.